Enjoy pesa zisizo za halali, lazima ulipe, lazima ulipe, lazima ulipe. Kila mmoja lazima alipe. Gaya, Gaya, lazima Gaya, enjoy pesa.
Nini nangu? Nakufa.
Mr. Live tena.
Hapana, kuna kitu nimekiona. Si sawa kabisa.
Ima, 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 ima. Amka, amka Ima. Amka ukalipe kisasi Ima. Amka Ima, amka. Nenda ukalipe kisasi kwa waliokufanyia ubaya. Tutakupa nguvu Ima, nguvu za kutosha Ima. Tunakupa nguvu, nenda ukalipe kisasi, umeelewa? Simama ukalipe kisasi. Pokea nguvu, pokea, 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 pokea nguvu Ima. Kalipe kisasi Ima. Nenda nafsi, nenda kalipe kisasi.
Usiyatamani mapenzi moyo, niache na pumzika. Kila nikikusikiliza moyo, mwishoni unabadilika. Kipi kisichoeleweka moyo, wataka kunidhalilisha. Mbona mi nimeridhika moyo, maisha yangu ya usingo nilipoteza furaha, ingali bado ni kijana, wakati macho natoa machozi moyo, wewe ulinitizama, shida yako we moyo, unadata kwa kutizama vinavyoelea viliundwa moyo, sitaki kujichanganya moyo, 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 punguza kihelehele na mapenzi moyo, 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 kwa nini umpende ambaye moyo, moyo, kwa nini umpende ambaye hakupendi?
Moyo wangu ulipenda wengi wakakutenda.
Gaya, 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 lazima ulipe.
Mume wangu, baby, mwenyekiti, kuna wageni. Sawa.
Asante bwana. Habari ya saizi?
Nzuri.
Pole na mihangaiko.
Salama. Niambie.
Asante bwana mwenyekiti, mwenzio samahani bwana.
Bila samani.
Nina shida. Mwenzio tokea juzi mwanangu aliondoka kaniaga kaniambia naenda kwenye mihangaiko yake.
Mwanao nani?
Mwanangu Green.
Okay.
Sasa tokea majuzi hiyo hajarudi nyumbani. Jioni nikamwambia watu kuna wanangu kwamba mgongee babake kama kakao kama amerudi. Akaniambia bado hajarudi. Akaniambia kuna sehemu alipata mchumba, wakaenda kumwangalia, akaona kule bibi kamjibu kwamba huku hajaja. Tokea alivyoona naye majuzi. Sawa.
Sawa.
Mbona kaka nikakaa nikafikiria kwamba toka juzi mpaka leo hajarudi. Mbona sasa hivi tena nikae kimya? Na sio kawaida yake kutokurudi nyumbani. Kwa hiyo nimeamua tena leo nije kwa mwenyekiti nisaidie, nitoe taarifa.
Ah, alafu nikwambie kitu.
Eh. Mm.
Sasa vijana sasa hizi wamebadilika sana. Umemuulizia kwa wenzake vipi? Marafiki zake.
Nimemuuliza na kwenye simu na hapatikani mpaka sasa hivi na sio kawaida yake kabisa.
Au amepata mshangazi tu.
Kwenye upande wa mshangazi bwana hapo.
Na vijana sasa hivi wameharibika hivi cha hatari.
Mwanangu sio kawaida yake, lakini sasa nisimtetee sana. Yaani kwa sijui nifanyaje.
Yaani hapo
Yaani mwenyekiti, nimechanganyikiwa, akili haifanyi kazi, yaani siri silali usiku. Yaani mpaka nawaza.
hapo hilo tatizo, hilo tatizo kweli. Tufanyeje yani?
Na nyumbani aliondoka hana hata mia, nikisema labda huko aliko atakuwa anakula. Lakini mpaka mwanangu anapenda sana kujishughulisha. Kukaa hivi kutobosheka kama mwanamke hawezi. Kwa hiyo juzi akasema kwamba aenda kwenye mihangaiko yake, nikajua atarudi kama kawaida yake, lakini hakufika mpaka sasa hivi mwenyekiti.
Wife. Sawa, umesikia? Hapo inabidi ukachukue kale kanani. Ka unaelewa maana nani daftari. La msomi hivi, sawa? Utakuta pale kitandani kachukue.
Siwili mimi mbona hujasema kisizo.
Safi kabisa. Kachukue.
Zipo sehemu gani?
Sehemu gani maana nini pale kitandani? Jamani, hamjapika?
Bwana. Tumeshakula, tunashukuru.
Ah, sawa, ila hamna shida. Kama mmeshakula bora.
Japo
Maana nilikuwa nawaza na wengine mke wako tena
ndio japo chakula hakishuki.
ndio
Lakini japo chakula hakishuki, lakini najitahidi hivyo hivyo kupika kidogo nitafanyaje? Kwa sababu nisipokula tena sana tena
Ah, okay. Gojoni.
nahangaika.
Ona makusudi nataka nije chumbani bakie huko. Lipo hapo kitandani. Ah, kama uli hapo hapo nazungumza. Hapo utakuwa umedanganya mwenyekiti wako kwamba uli ulikuwa unaumwa kwanza.
Nitapata mwingine mwanangu akipatikana.
Wewe, sasa una nguvu. Mbona tembea?
Tembea najikaza hivyo mwenyekiti.
Ah, nazo hizo tunakili. Kaa. Oh, alipotea ile ilikuwa tarehe ngapi?
Kwa tarehe 3
Tarehe 3 mwezi wa ngapi?
mwezi wa pili.
Mwezi wa pili. Elfu mbili na ngapi? Mwenye msafu mzee. Nisaidie kidogo naomba. Mimi hata 22.
2026.
Na 26. Ah, kweli. Eti mke wangu kweli. 2026 mwaka huu.
Ndio.
Mke wangu naye basi ngoja acha shukrani kabisa. Ah, fanya 26.
Wewe mzalishi jamani, mbele za wageni.
Nisiongee ukweli. Kuna mtu aliyesoma katika kijiji hichi zaidi ya mwenyekiti.
Sijapenda. Sijapenda.
Mwenzenu ni ishara saba. Kuna mwingine hapo, mwingine huyu hapo ishara na mtoto mzima mwanangu sio ishara awali. Ilikuwa tarehe katika kijiji ya zamani. Najua shida cha Inabidi upeleke wapi?
Polisi.
Safi. Ukishapeleka polisi kule ndio utafuata utaratibu wote ambao watakupa kwamba mfanye nini ili muweze kupata huyo mtoto. Nani jina?
Naitwa Bruno.
Nani?
Bruno. Bruno kwa kifupi, kwa kirefu Bruno ndio.
Bruno. Blue.
Bruno.
Mtoto umempa jina la baba. Bruno. Waambie polisi wanivumilie maandiko maana basi.
Lakini mwenyekiti, ningeomba basi mnisaidie hata kutafuta, kwa sababu kule akiniuliza kwamba ulikwenda kwa mwenyekiti ulitafuta, nitamjibuje? Kwamba niende moja kwa moja niandikie alafu niende moja kwa moja kuripoti kule bila kutafuta, itaonekana sio vizuri.
Ah, ila sio nalo wazi.
Mwenyekiti, naomba unisaidie, mtoto anauma mwenyekiti.
Najua nauma. Hapo inabidi nitafute mgambo, watu wanaojitolea wale wamejitolea, unaelewa tena. Kwa hiyo inabidi nitafute wagambo watatu 15,000 5 5. Au tu mfuko wa
Tuombe tu wale wananchi mwenyekiti, kwamba waweze kunisaidia mwenzao.
kama uko unafuata kwenye matatizo tusaidie. Ila kama kwa mgumu hata 100 hichi kijiji changu mimi nakijua.
Hapana, nipo vizuri.
Mchango wa bomba tu tunasumbuana. Mama mzee juzi alileta shida.
Mwenyekiti, nisaidie basi, nihamasishie mwenzangu mwenyekiti. Nisaidie mimi mwanao. Nitafanyaje sasa bila kwa wewe sasa mimi mwenzangu msaada nitakosa mwenyekiti, naomba unisaidie mwenzangu, sina chochote cha kukulipa mwenyekiti.
Usijali. Pole pole jamani.
Pole mamangu.
Wewe tuendelee. Jamani.
Nashindwa kumsaidia mama yetu jamani.
Nashangaa watoto hapa. Mno mbaya sana nyie.
Pole. Ana umri gani? Anasema umri gani mtoto wako?
Mitatu. Miaka 18.
Kuna nani ndio?
Sawa sawa sawa.
Mbona ni kijana mdogo?
Pole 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 mama.
Vumilia, ataonekana, ataonekana.
Pole, utajaza watu, utajaza watu hapa.
Sasa mama, inaonekana kaka tangia jana hajaonekana hivi kweli?
Yaani hapa mpaka nimechanganyikiwa. Na chakula toka nilipowekaga kwenye hotpot. Na sio kawaida yake kabisa yani. Yaani nachanganyikiwa na nawaza, yani hapa sielewi hata cha kufanya.
Mama, tunatakiwa tumtafute kaka, tusikae hivi hivi.
Kweli mwanangu. Jitahidi kutafuta bwana. Maana tuwezi kusema kwamba tukae tutulie hivi na ingali kaka yenu hatujui kusema yuko wapi. Sawa?
Ndio.
Cha kufanya hapa saizi tutafute masweta tuvae, tukatafute mapolini huko, tukaanzie shamba la kule juu. Tukishatoka kule tuende kibandani. Kibandani tupitie vinyunguni tena turudi. Tukiona tumeshinda kumuona tena turudi kwa mwenyekiti, sawa?
Ndio.
Ehe, fanya hivyo hivyo wanangu.